Naufunga moyo,
Sitaki kusema ya dunia, ya dunia mengi yanaweza kukuletea utofauti na watu.
Ya, mimi naitwa Benno Villa Anthony, ukipenda Saa Benoit, ni katibu wa bendi. Wazo kuu la huu wimbo Naufunga Moyo, wazo kuu ni la kwake yeye mwenyewe Ally Choki. Ilikuwa wimbo huu autoe mara tu baada ya kufika, kwamba ameufunga moyo kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, na watu watasema mengi kwamba kwa nini katoka Dar es Salaam kuja Mwanza. Baada ya kufika hapa na kufanya kazi naye kwa angalau miezi miwili, bahati mbaya mwenzetu akapata maradhi. Basi kuumwa kulimchukulia kwenda kulazwa Bugando. Baada ya kuugua na kupona, madaktari wakatoa ushauri kwamba atulie tu nyumbani, afanye mazoezi madogo madogo, asifanye kazi. Kwa hiyo akapumzika, na baada ya kujiona afya yake iko timamu kutokana na ushauri wa madaktari, basi tukarudi naye jukwani. Baada ya kurudi jukwani, tukapiga piga za zamani zile alizopiga Twanga, kama Jirani, Mwaka wa Tabu, na nyinginezo nyingi. Baada ya hapo tukaona kumaliza mwaka tu hivi hivi haikuwezekana. Tukakumbuka kuna kisa cha Naufunga Moyo. Tukasema sasa hapa kisa ndio kimekamilika kabisa. Maana jamaa kwa kweli tunaweza kusema katika watu waliofunga moyo Ally Choki ni nambari 1. Kwa sababu kaufunga moyo kweli kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, na kama ilivyotokea ameumwa kaufunga moyo. Mtu mwingine angeshakata tamaa akaona mimi naumwa bwana, nirudisheni Dar es Salaam. Lakini yeye akasema no, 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 mimi niko hapa hapa Mwanza, nitaugulia hapa na nitapona na nitaendelea na kazi hapa hapa Mwanza, Super Kamanyola. Kwa hiyo basi tukaheshimu wazo lake, tukakumbushia bwana, sasa tutengeneze ule Naufunga Moyo ili tumalizie mwaka na tuanze mwaka 2019.
Naitwa Ally Choki, mzee wa farasi, mzee wa tingatinga, mzee wa majina mengi. Unauliza kwa nini naufunga moyo? Naufunga moyo, sitaki kusema ya dunia, ya dunia mengi yanaweza kukuletea utofauti na watu we. Unajua hiyo story ni kwamba binadamu unapokutwa na matatizo wengi wanaongea mengi sana, na vile vile binadamu unapopatwa na matatizo ndio utajua kwamba tatizo lako linawezekana likawa dogo kuliko wale ambao umewakuta kule hospitali. Unaelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kipindi ambacho mimi niko hospitali niliwakuta watu yani ni wako hoi zaidi yangu mimi. Mimi nilijiona nimepona. Ndio maana likanijia neno kwamba naufunga moyo, kwa sababu huwezi kusema yale ya dunia. Binadamu sisi huwa mara nyingi tunadharau sana vitu ambavyo vinaitwa hospitali, vinaitwa nini, kujicheki labda mwili wako, kuangalia afya yako. Lakini ni muhimu sana binadamu kuangalia afya yako na kujua jinsi gani ya maisha yako yanavyokuwa. Lakini yule wa pembeni anawezekana akaongea tu, kwamba akaongea tu ili mradi ameongea kwamba yule bwana anaumwa, umeona eh? Lakini hasijue kwamba wewe labda unaumwa kitu gani, umeona eh? Lakini yeye ndio akajua kwamba labda yani akakijua jinsi unachokiumwa wewe, akakijua zaidi kushinda mtu mwingine ambaye labda ambaye anayenijua au labda dokta wako ambaye yupo pale, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ikaja hilo neno kwamba naufunga moyo, kwamba sio lazima mtu uelezee. Kwa mfano ukisikia GSengo anaumwa leo hii, uanze kumtabilia kwamba anaumwa kitu fulani, au uanze kumwambia kwamba anaumwa kitu fulani, umeona? Kwa hiyo hebu tujaribu kuwa na ile nafsi kidogo ya kuweza kufunga mioyo yetu ili tuweze kuishi vizuri kama binadamu. Unaona? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kusema kweli huu wimbo nimeutoa kwa makusudi haswa kulingana na binadamu jinsi gani ya wanavyokaa na kuzungumzia habari za watu pasipokuwa na msingi. Lakini kifupi ni kwamba binadamu ni kitu kidogo sana. Kuna watu ambao unaweza kusema kwamba wewe unaumwa, lakini leo hii ukifika hospitali ukakuta mtu mwingine anaumwa zaidi yako wewe, tena ukamtanguliza kabisa ukamwambia bana, dokta bana, mimi naona hebu mtibie huyu kwanza, mimi niko vizuri. Umeona? Lakini kumbe wewe ndio uko katika hali ya hoi kabisa. Lakini kifupi ni kwamba sisi wote ni binadamu na hakuna mwanadamu ambaye atakayekaa katika maisha haya kuhesabu magorofa yote ambayo yatakayokuwa labda yako Mwanza na Dar es Salaam. Sisi wote ni waja ambao tuko mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo wanatakiwa binadamu walitambue.
Anaitwa Manjegeka Sura Mauzo Kasoro Macho peke yake. Kufiti ni kwa sababu tu nafikiri kutokana na uwezo wa wanamuziki waliokuwepo katika bendi husika. Na huo uwezo nikizungumzia kutokana na wepesi wao jinsi ulivyo, ndio maana tukajikuta sisi yani imefiti kwa haraka sana.
Mistari ambayo umepiga mule ndani ni kalamu yako au ni kalamu ya Ally Choki imehusika?
Kalamu lazima Ally Choki ahusike kwa sababu ndo alikuwa ananiandikia. Kwa sababu mimi binafsi nawaga natoa tu maneno alafu kutokana na idea ya nyimbo jinsi ilivyo, lakini kuna wahusika lazima waandike ili mwisho wa siku hata mimi wakinisomea ikae kichwani ili ikamilike. Maana vinginevyo tena unaweza kujikuta unaimba hiki kesho unaimba kingine. Kwa hiyo kuandika kwa lazima iandikwe. Lakini yale maneno nafikiri nilikuwa nimeshare idea na Choki pia, na mimi mwenyewe pia ikawa ananiandikia.
Hebu tuambie, hii unahisi kwamba itakwenda kutimiza kiu ya wapenzi wa burudani nchini Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na ubora na viwango vyake? Viwango vinaridhisha?
Viwango kwa 100% vinaridhisha na mimi naamini kwamba itakidhi hata kiu ya wapenzi wa muziki wa dance. Naamini kabisa hivyo kwa sababu hii nyimbo kwa jinsi ilivyopigwa kwa wapigaji, kizungumzia wapigaji wamepiga vizuri sana, na sisi waimbaji kwa upande wetu tumeitendea haki. Kwa hiyo nafikiri itakidhi kiu ya mashabiki wa muziki wa dansi.
Sauti yako pale ndani imeonekana kurandana na ya Ally Choki kiasi kwamba kuna baadhi ya watu wamepata kigugumizi kukufananisha na yeye. Wewe ukiwa unasikiliza unaona kuna utofauti wowote kati ya sauti yake na yako? Na kama ni utofauti, kipi ambacho kinatofautisha sauti zenu?
Nafikiri labda ni kwa sababu ya masikio ya watu, lakini pia inaweza kuwa sawa tunafanana kwa hizo sauti, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndio watu ambao mimi wameniinspire kuingia kwenye game ya muziki wa dance. Ukizungumzia kipindi hicho, unajua mwenyewe, unajua kipindi kile cha mafahari watatu kwa tunafuatilia sana. Kwa hiyo ingawa nahisi bana ingefika nikafika, lakini kipindi nikawa naimba kama Choki ingependeza zaidi. Kwa hiyo kama watu kule wanafananisha inawezekana pia, kwa sababu ya kwamba ni watu ambao sisi, mimi binafsi yangu wameniinspire sana kuingia kwenye muziki huu. Kwa hiyo inawezekana ikawa wako sahihi kwa upande wao.
Ndani ya Super Kamanyola kuna yoyote yule ambaye anakuudhi sana alafu kuna mmoja ambaye anakufurahisha sana?
Hapana, mimi nafikiri wote niko nao fresh kabisa, kama wanamuziki wenzangu wote niko nao poa kabisa. Kama inatokea ile kibinadamu yapo kila sehemu, lakini katika mazingira ya kawaida wote mimi niko nao poa kabisa.
Jambo la kwanza ni nzuri kwa sababu haikuzungumzia zaidi ya mapenzi. Haikuzungumzia zaidi mambo ya pembeni pembeni, mambo ya umbea umbea na nini. Imezungumzia zaidi kwenye mambo ya ujamii, jinsi ambavyo watu wanavyoishi. Umeona? Na single hii nahisi itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kikubwa zaidi ni kwamba sisi tulichozungumzia ni jamii ambayo inayotuzunguka, wakae waisikilize na watapata ujumbe ambao uko mule ndani, kujua kwamba sisi tumezungumza kwa nia gani, au mimi nimezungumza kwa nia gani, au nimetengeneza wimbo kwa nia gani, ili watu waweze kujifunza kwa yale ambayo yanayotokea katika dunia. Kuna leo, kuna kesho. Ni kwa mfano kama nilivyotengeneza nyimbo ambazo labda mwaka wa tabu, nilivyotengeneza nini, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinawagusa watu.
Na hii single na hisi itawagusa watu kulingana na vile mtazamo ambao mimi nauona, kwa sababu hata huwa tukiupiga watu wanaosikiliza, alafu baadaye wanakuja na wacheza. Na mbele kule tumeweka vionjo vizuri, tumeweka, imepigwa sebeni nzuri kiongozwa na Seseme solist, amepiga sebeni nzuri. Yani unaweza ukafikiria labda ibendi kama vile kibendi fulani ambacho kipo nje ya Tanzania, lakini kumbe ni bendi ambayo iko Tanzania na iko Mwanza. Na watu wataiogopa, na hisi watu wataiogopa. Asilimia kubwa najua wengi wataiogopa, kwa sababu wengi wanajua umahiri wetu sisi, wanajua umahiri wa Kamanyola na jinsi tulivyojipanga Kamanyola sasa hivi, wanajua kabisa jinsi gani ya ujio wetu huu utakuwa uko vipi. Kwa hiyo mtu akiweza aitafute, alafu aisikilize, akae aisikilize kwa makini, alafu asikilize na vyombo, mpangilio wenyewe ulivyo mle ndani, ukiondoa ule ujumbe wenyewe ambao una msingi zaidi. Yeah. Naufunga moyo,
Sitaki kusema ya dunia, ya dunia mengi yanaweza kukuletea utofauti na watu.
na watu Jogoo amewika asubuhi na mapema, wengine mashambani na wengine makazini, lakini cha kushangaza wengine vijiweni, kukaa na kuongea tu ya wenzao. Manjegeka
Wanayoyasema wala hayana maana. Ushauri wangu mimi kaka, usisikilize maneno yao walimwengu we, vumilia, hayo ni ya dunia.
hayo ni ya dunia.
Funga moyo kakae, alichokifunga moyo kakae. Hatari, hatari kabisa, balaa balaa we
We, hatari bara, we si mchezo wewe. Hii ndio Super Kamanyola nambari 1, nambari moko. We, si mchezo.
balaa.
Je, katika operation hii unaweza ukasahau kisu au wembe ndani ya moyo wa mgonjwa?
Haiwezekani, kwa sababu tunafanya hii kazi kwa umakini mkubwa sana. Kusahau kitu kimoja ndani ya tumbo la mgonjwa, basi maana yake unasababisha mambo mengi sana na hata kifo.
Okay. Unaitwa Dr. nani?
Mimi naitwa Dr. Benno Villa Anthony Magali.